Bwana asifiwe kanisa. Mimi naitwa Senator Karen Nyamu na nimefurahi sana siku ya leo kuwa hapa. Naibu wa Rais, Your Excellency Deputy President, tunafurahi sana kukuwa na wewe kiongozi wetu. Hata saa zile mambo tunasikia haiendi hivi na hivi, watu wakiongea, hiyo statement tunamalizianga na kusema lakini Riggy G yuko pale na anajua vile anafanya. The last time tulikuwa hapa Bishop Mwai, nakumbuka tulikuwa na crusade pale Jacaranda. Na wakati tunakaa hapa kanisani, kwa simu zetu tulikuwa tunaona polisi wamejaa pale. Na hata kama hatukuwa tunasema, tulikuwa tumeingiza baridi kidogo na tulikuwa tunashangaa itakuwa aje. Na tulikuwa tunaangalia president tuone kama atabadilisha nia ya kwenda huko. Lakini ukatuombea Bishop. Na tukafika hapo tukakuta vile tunaingia ndio polisi wanaenda. Na tukakuwa na mkutano mzuri, na kama vile ulisema wakati wa uchaguzi vile ilifika tukapata ushindi. Na tunasema hii serikali imejengwa kwa neno la Mungu na kwa maombi. Na sasa unaona bado mpaka wa saa hii wanajaribu na desperate attempt kujaribu vile watagawana hii serikali. Tunawaambia president na deputy president, hiyo authority mko nayo imetoka mbinguni, msifikirie ama msipatie hii any thought ya hizo demands zao, kwa sababu hii wakati round hii wameuma nje. Na tunataka bunge muende mtengeneze hiyo ofisi ya official opposition, muende mumpatie budget, mpatie staff wake afanye ile kazi hawa wananchi wamempatia ambayo ni official opposition. Awache ku abscond, si ndio? Asanteni sana na tuko pamoja. Mungu awabariki.
Thank you. Senator Tabitha Mutinda.